Kombe letu tupewe, kwa sababu sisi tulishinda kihalali na goli mlisema wenyewe ni halali goli. Wamethibitisha wenyewe TFF kwamba goli kwa halali. Sasa kama goli halali, si kesho tukwanza, yani kesho tunataka ile kombe pale liwepo. Yani makombe yawepo, Yanga apewe kombe lake. Kila kwa hiyo mabingwa safari hii wanakuwa wawili. Kwa sababu tushakwambia kabisa, mmeshatuambia wenyewe goli ni halali. Sasa unajua Simba tumetulia, wanatuona kama wajinga. Lakini sisi zile pointi zile, ile goli liloingia wakasema wenyewe ni goli halali. Watajua kwamba Simba nani kesho.
Lakini tukichukulia tu mfano wa Mamelodi Sundowns Masandawana na Young Africans, Young Africans waliweza kupachika bao na CAF akakubali lile ni goli halali. Na kwa upande wa Simba na nyie bodi ya ligi ama TFF walikubali ni goli halali, lakini Young Africans hawakupewa zile pointi na Simba pia hawakupewa zile pointi na Yanga hawakusonga kwenda mbele. Unafikiri Simba wanaweza kupewa pointi tatu ambazo unadai wewe?
Kuna tofauti iliyokuwepo hapo. Tofauti iliyokuwepo ya Yanga. Yule alikuja ule Motsepe rais. Yeye baada nyinyi kumuuliza, maana nyinyi waandishi mmemuuliza, akasema bwana kweli Yanga alipata goli halali. Yaani yeye kama mtazamo wa rais wa CAF, lakini sio CAF ilosema. Lakini sisi hapa sisi TFF yenyewe ndio imetamka kwamba goli halali. Sasa kama goli uchatuambia si goli halali, sasa mbona utupi pointi zetu tatu? Ndio kesho sisi tunataka kombe. Ndio maana tunaposema kwamba Simba ndio bingwa, maana yake ndio hiyo, kwa sababu mshasema goli halali. Sasa sisi pointi zetu tatu tunazitaka. Kwa hiyo tukipewa pointi zetu tatu, ina maana sisi tayari tushaka kileleni kwa pointi moja. Kwa hiyo ndio maana pale anapokaa kwa Simba ndio bingwa. Ndio maana tunasema Simba bingwa. Wataki wasitake, sasa kesho Simba bingwa.
Na labda mkifungwa na KMC.
Labda tufungwe na KMC. Tukifungwa na KMC tumelizika. Lakini tumempasua KMC. Basi sisi tunataka kombe letu tupewe.
Hata nafasi ya kumfunga mtani wako ulitoa mara ya pili pale Meja Jenerali Isamuhyo. Dakika 15 unaongoza goli 2, lakini mtoto wako kufanyia comeback na ulishindwa kufanya kitu.
Sasa we mechi ile, we mechi mnaona. Alafu katika vitu tena unajua katika ligi ya kipumbavu mwaka huu ligi ilikuwa ni ya kipumbavu sana unajua. Haiwezekani mtu anatoka hapa anaenda kubadilisha nguo Bunju. Ule mpira gani? Ule mpira wa kiuni ule. Unajua katika vitu vya kiuni vilivyofanywa wenzetu wamefanya uni kweli kweli. Kwa sababu haiwezekaniki mtu anaenda nje anaenda kubadilisha nguo nje, anatoka anavuka barabara. Yaani uwanja, anatoka uwanjani anaenda kubadilisha nguo nje.
Kila mtu acheze michezo yake sasa.
Hakuna kitu, hakuna mpira design ule, ni mpira wa kishamba. Wenzetu ni washamba. Unajua ukisikia washamba, wenzetu ni washamba kweli kweli. Umeelewa? Ule ni uhuni umefanyika. Sasa ule sisi tunaomba kabisa TFF, huu ndio uwe mwanzo na mwisho uni kama ule. Umeelewa? Sisi msimu ujao kama mtu ataleta uhuni kama ule, sisi tunatoa timu tunaondoka. Kwa sababu uwezekaniki wewe unapokwenda mtaa wa pili. Subiri kwanza, unapotoka mtaa wa pili kwenda kubadilisha nguo. Sisi hatujui kule unaenda kwa nini. Unaweza kule kwenda ukajidunga mashindano. Unajua kama Yanga alijidunga mashindano kuongeza nguvu. Hiyo mnajua nyie? Au mtakuuliza? Maana kwenda kwenye ile jumba ile, kufika kule waliweka kujidunga mashindano, walienda kujidunga mashindano. Ndio maana wamerudi wale wakana nguvu mpya. Ila mjui, ndio maana tunakwambia hivi Simba safarini ni bingwa ambaye kwa anastahili. Sio yule. Yule ni yani yule paka anataka kama atakuwa bingwa, ni bingwa ambao wa ujanja ujanja tu. Mbona muelewi?
Kwa maana hivyo unakubali kwamba mtani wako amekuzidi mbinu nje ya uwanja.
Sasa mpira unacheza nje ya uwanja, mpira unacheza ndani ya uwanja bana. Kwa sisi Simba ni bingwa, Simba ni bingwa ndani ya uwanja. Ila mwenzetu anaweza akawa bingwa wa nje ya uwanja. Kwa sababu nje ya uwanja sasa atapewa kombe lake. Lakini sasa bingwa wa ndani ya uwanja ndio Simba kesho nataka kombe letu. Sisi tunawaambia kabisa TFF, sisi tunataka kombe letu kesho. Na ujanja ujanja mwingine mnatuletea huu wa kututoa hapa kutupeka Gombani. Hii biashara nao bwana, viongozi wangu wa Simba, naomba ingoma kwanza leo bwana mtoe matamko. Hii mechi bwana si Gombani hatuitaki. Kwani ipelekwe Gombani? Viwanja huko hamna. Mambo ya kiuni kabisa, mnapeka uwanja Gombani. Gombani wenyewe mashabiki wenyewe hata ukapelekea kingata ukekabuka hawaingii. Sasa mnaenda kufanya mnapeleka nini sasa? Huu ni ujanja ujanja unajua. Yaani sasa hivi TFF unajua wamekaa wauni wengi sana pale. Watu sio mpira. Yaani watu wanaangalia. Sasa wewe leo mimi unanipeleka kule Gombani. Nauli peke yake 160,000 kwenda na kurudi. Hapo bado kiingilio. Mbona tuletea mambo ya kiuni? Sisi hapa nasema kabisa, mimi nasema kabisa ile nani ile bodi ya ligi inabidi watu waondoke wajiuzuru.
Unaumia mzee wa magoli. Kama kina nani? Nani sasa?
Pale mwenyekiti anatakiwa ajiuzuru, yule mkurugenzi anatakiwa aondoke.
Kwa sababu wale wameshindwa. Unapekaje kule nani? Gombani.
Kwa nini wamepeleka kule?
Unapekaje Gombani? Hayo ni mambo ya kiuna anatuletea. Ina maana yote ni mipango kwamba Simba ashindwe asichukue kombe. Ndio maana kupeka Gombani. Lakini sasa sisi kwa uwezo wa Simba Sports Club, sisi uwanja wote tunacheza na tunampasua mtu. Azamu ni timu ndogo, ila tu tunachohitaji sisi Arajiga tukimwona Gombani kule, sisi tunamchukua tunamzamisha ndani ya bahari. Tunaambia kabisa, hatumtaki Arajiga, hatumtaki Kayoko, wala hatumtaki Kasimu Mpanga.
Ukimwona
Yaani tukiwaona tu tunadumbukiza ndani ya maji walio na samaki. Kwa sababu hao watu kwanza, katika watu ambao si watu wapendi Simba Sports, hao watu
Kwa nini? Kwa nini?
Hao watu cha kwanza kabisa kina Arajiga. Hao unaelewa? Wakina Kasimu Mpanga, hao wamewekwa maalumu kuibeba Yanga. Sasa namna mpira unaingizwa hivi? Yaani kuna marefu amewekwa maalumu. Yaani mechi ikionekana mechi kwa Yanga inakuwa ngumu, ndio anachukua kina Arajiga wende wakalenishe.
Na unafikiri kama Simba atashindwa kunyakua kombe msimu huu, huenda watakuwa wamezamishwa zaidi na waamuzi, kwa maana ya marefari wa Tanzania?
Sisi Simba ndio maana mpaka Simba mpaka sasa hivi sisi hatujakosa kombe. Simba ndio mabingwa, kombe hatujakosa. Umeelewa? Simba ndio bingwa. Ndio narudia tena, Simba ndio bingwa, hatujakosa kombe.
Na mmekuwa timu ambayo inalinda mashabiki sana na marefari.
Nyenye mshasema kwamba Simba tumezidiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo Yanga ni bingwa wa nje ya uwanja. Nje ya uwanja Yanga bingwa. Hiyo kwa ukijua. Lakini ndani ya uwanja alosema kwa bingwa ni Simba Sports. Ndio anasema kwa bingwa ndani ya uwanja. Huko nje ya uwanja mpira uchezwi nje ya uwanja, mpira unachezwa ndani ya uwanja. Ndio kule kila mtu anaangalia. Huko nje ya uwanja anaona nani? Matukio nje ya uwanja yamefanyika mengi. Na wenzetu nje ya uwanja wamefanya mambo mengi ya kipumbavu. Kama hivyo ya kupiza kuchuma dawa, kupiza dawa kwenye vyumba. Au yote wenzetu wamefanya.
Ushahidi unao mzee wa mabomu?
Waende mahakamani. Tusimame nao sisi.
Mahakamani utaweza?
Wewe dakika sifuri tu wale.
Vipi utaweza?
Wale wauni wale.
Wa mwaka jana tu uliushindwa ule atucheze ngo.
Sasa ushahidi kwa sababu mako pale ushahidi wao uko mwingi. Hapo Chamazi wamekimbia zile kwa kamera. Kwa kamera namna hii ikaonekana mabomba ya sindano. Ama mabomba ya sindano yanafuata nini? Mabomba ya sindano yanafuata nini? Ndani ya sasa yale mabomba ya sindano siku ile mechi ya Isamuyo, yale mabomba ya sindano kwa kibao. Ndio maana walienda kujificha kule, walipomaliza pale wangeingia mle kwa sababu mle Isamuyo kuna kamera. Ndio maana hawakutaka kuingia wale, wangeonekanika wanavyochomana masindano ya kuongeza nguvu. Umeelewa? Ndio maana wakakimbia nje ya uwanja.
Mzee Mabomu kwema kabisa.
Fresh. Kabisa ni.
Mbona kama umepoa vile?
Mimi sijapoa. Sijapoa. Sema tu nimetuliza kidogo furaha yani. Kwa sababu ya kesho jua tutashangilia sana.
Kama una wasiwasi vile.
Nakwambia vipi? Yaani hapo unavyoona leo nimepoa kidogo yani nimepumzika energy yani nimeipumzisha. Kwa sababu kesho tuna furaha kweli kweli yani. Yaani katikati watakao kuwa na furaha kesho watu wa Simba Sports. We acha tu. Kwa sababu hii ni historia ambayo inajirudia. Historia inayojirudia. Kama mtu alikuwa nafasi ya 4 afu akawa bingwa. Sasa leo kesho rafiki yangu atadondoka. Kesho atadondoka wengi kweli yani. Mimi nakwambieni, hao wanakwenda na matokeo yao, wao ndio watafunga JKT. Simba bingwa jamani. La sana. Timu bora Simba Sports kesho inachukua ubingwa wa NBC na tarehe 4 tunaenda kumalizia ubingwa wa CRDB. Kwa hiyo wanakuwa bingwa ambayo timu bora itakuwa imechukua vikombe jumla itakuwa vitatu. Na macha ya Muungano cha NBC na CRDB. Kesho tunakamilisha.
Na kama Yanga Africans akishinda mechi yao, vipi ubingwa tena kesho?
Anashinda kumfunga nani?
JKT.
Nani Yanga? Ngumu. Haiwezekaniki. Ndio nakwambia haiwezekaniki. Yanga akafunga JKT mara tatu mfululizo. Wewe. Kesho Simba Sports mimi nawaambia. Hapa mimi unaona leo nimepumzisha energy. Na hapa nikitoka hapa naenda kunywa more energy kwa wingi yani. Leo napiga more energy, kesho asubuhi napiga more energy. Ina maana da kesho hapo KMC hapo ni shangwe tu yani watu wa Simba Sports.
Mzee wa mabomu, ukipita pita kwenye magazeti unakutana na gazeti linazungumza kwamba kesho ni hesabu kali kwa kocha Mwalimu, lakini dua nyingi sana
Hey.
Kesho hakuna dua. Sisi hapa tunachoambieni kabisa. Kesho Simba ndio bingwa. Kwa hakuna dua, dua tunaomba na watu waendelee kuomba dua, lakini kesho Simba ndio bingwa.
Nani mwenye afadhali kati ya mwenye hesabu na anayeomba dua?
Mwenye afadhali yupi sasa? Sisi tushakwambieni.
Kati ya mahesabu na dua.
Mahesabu yapi? Kuna mahesabu kwani? Kesho si mtu dua dakika 90 mtu nasikiliza basi.
Mahesabu makali kwa maana ya
Kesho bubu dakika 90 JKT goli yake moja, Yanga 0 basi ile kombe kwa sababu amesema kwamba nani? Kwa sababu ya mabwana amesema ile nani ile kombe itakuwa liko kwenye helikopta juu. Basi kombe linatoka kama ile helikopta ilikuwa Isamuyo, inatoka Isamuyo sasa inakuja hapo KMC, na sisi kesho tutaisubiri helikopta mpaka asubuhi, yani mpaka ifike, atuondoke pale.
Hizo taarifa umezipokeaje? Taarifa za kwamba kombe litazungushwa kwa helikopta. Pengine unatamani lianzie KMC zeni likamalizie kule Meja.
Wenyewe wamesema NBC kesho wamesema kuna helikopta itakuwa inazurura, inakwenda Isamuyo inarudi, inakwenda inarudi.
Inarudi.
Sasa ikienda Isamuyo ikirudi hivi moja kwa moja tena haiwe tena mtu anakabidhiwa. Kwa sababu pale wenyewe ashakwambia huku wataweka maandalizi yote yani ya sherehe, na kule Isamuyo pia itakuwa maandalizi yote ya sherehe. Lakini sherehe itakaponoga ni huku, maana kule wenzetu itakuwa vilio. Tena kesho wanajeshi wajiandae sana kupokea, maana kutakuwa na maiti sasa itakuwa nyingi kule Isamuyo. Tazika ndugu zetu, kwa sababu wale ina maana atakuwa hawaamini. Sasa ile kutokuamini ile ndio mtu anasikia chali chali chali. Hapo nani sijui anaita nani hapo sehemu ya nani matezo ya moyo, watapokea sana wagonjwa kesho kutwa.
Mzee Mzee Mabomu wanajiamini zaidi, wanadai kwamba kule Meja Jenerali Isamuhyo katika ule uwanja ni kama nyumbani kwao hivi sasa, hawaendi kama wageni, kwa maana wamepamiliki sana kule na wana jumba lao la maajabu.
Nakwambia, nasema vipi? Nasema hilo jumba la maajabu kesho. Mimi nakwambieni, haya maneno yangu yatunzeni. Tutapokea maiti nyingi sana. Kwa sababu hao maana kuna mitu mingine inakwenda kule na mapresha yao. Sasa ndio utasikia atakapodondoka tu ti, ti. Na huku Simba pia tunaweza kupata maiti, kwa sababu unapo ujue kwenye fulana hapo pia mtu anaweza kadondoka naye. Kwa hiyo kwa sababu mtu anakuamini. Kwa hiyo pia jamani, kama una pressure kesho usiende kiwanjani. Mimi naambia kabisa. Viwanja vyote KMC usiende wala huku Isamuyo usiende. Kama unajijua wewe una ugonjwa wako una pressure, kwa sababu utadondoka kweli. Kwa sababu kusimba, ngoja, sababu kusimba unaweza ukadondoka kwa sababu ya furaha.
Unarudia kauli ya Ahmed Ally.
Umekuja na pressure zako kwa sababu ina maana uamini. Lakini sisi ambao mpaka sasa tunaamini kwamba Simba ndio bingwa. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa tunalala. Hatuwezi kudondoka na pressure.
Pengine unajiamini na nini ukizingatia mtani wako yuko juu kwa alama 2? We, nini kinakupa jeuri?
Kwanza unajua maana kuambiwa kwamba ubingwa sehemu zote mbili unawekwa kusherekewa. Ujue mpaka sasa hivi Simba ndo anaongoza kwa pointi moja juu. Hilo mkae mkijua. Kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 3 hapo mjini Zanzibar wale Yanga walikufa kidude. Na mpaka TFF wenyewe akathibitisha kwamba goli ni halali. Sasa kama goli ni halali, kwa sisi kesho wafanye wafanyavyo, wameshinda Yanga kule, lakini sisi kesho kombe letu nao tupae tukabidhiwe. Maana safari ujue ligi ya safari mabingwa watakuwa wawili. Wakae wakijua. Si ndio maana sisi kesho tunataka kombe letu. Ndio maana sisi tunakwambia kesho tunakwenda tunataka kombe letu.
Bingwa ni mmoja tu humu.
Haizi kwa sasa kama bingwa mmoja basi ni Simba Sports. Kwa sababu ndo atakuwa kileleni kwa pointi moja juu, kwa sababu tarehe 1 alifungwa Yanga. Alifungwa goli halali na wenyewe walithibitisha goli ni halali. Sasa kama goli halali, kesho sisi tunataka zile pointi zetu 3.
Mnazitaka.
Tunazitaka. Umeelewa?
Mtazipata, mtaenda mbele zaidi.
Hata tutajua kesho. Yaani kama kesho sasa tukukabidhiwa kombe sasa. Hapo kesho, hapo KMC hatujakabidhiwa sisi kombe Simba Sports. Ndio tutajua sisi tutafanya nini. Umeelewa? Ndio maana sisi tunaposema kwamba Simba bingwa, maana yake ndio hiyo, mkae mkijua kwamba Simba bingwa, wawetu watakavyotaka wao. Simba ndio bingwa.
Kwa hiyo kila mtu acheze mechi zake, unakubaliana na msemo huu?
Si ndio tumesema kwani siku zote unaona kwani Simba afikiri unamwona mjinga anapokwenda kesema anagonga, katumwa ndugu yake kagongwa, umeelewa? Na kesho KMC naye tunamgonga. Umeelewa? Hapo tukimaliza pale sasa mechi imeisha, ndio tunaangalia kwa. Bahati nzuri afanye afanyavyo, akubali tu kesho kudunguliwa na JKT basi.
Wewe JKT iliyofungwa bao 5 na Young Africans inaweza kushinda pale Meja Isamuhyo, na angali Federation pale CRDB walifungwa pia na Young Africans bao 2.
Nasema vipi? Wale pale kwa mtazamo ukiangalia hivi kwa macho hivi ya kawaida hivi, ukiangalia hivi wewe utaona kabisa kwamba bana Young Africa mpaka sasa hivi kashamfunga JKT. Umeelewa? Wewe unavyoangalia unamwona tayari. Yaani kwa ukiangalia unaona JKT kafungwa na Yanga. Lakini sisi tunachokuambia vipi? Kesho wafanye wafanyavyo, kuna kidude hiki. Tena cha dakika 90 hiyo. Lakini sisi hapo sisi tunasema vipi? Hata watakaofanya vyovyote, hata kama Yanga atashinda, lakini sisi kesho tunahitaji kombe letu tupewe, kwa sababu sisi tulishinda kihalali na goli mlisema wenyewe ni halali goli. Wamethibitisha wenyewe TFF.